Asante sana. Nimeshukuru kuwa na nyinyi hapa kwa leo. Pengine kwa muktasari tutaweza kuangalia ule uzuri wa BBI na ule ubaya wake pia. Kisha baadaye kila mmoja wetu katika huu mjadala tuwe tumeelimika na tujue tukienda pale kwa referendum sasa tujue kama hii itakunufaisha, itanufaisha jamii yako ama itakuumiza, itakudidimiza, na kwa hivyo wewe pia uwe umeridhika na kuregea kule kule kwa ile katiba yetu ya mwanzo. Asante.
Shukran sana dadangu kwa mukhtasari huo, na nafasi hii vile vile pia takuwa nampatia ndugu yangu Hussein Khalid pia tupatie kwa mukhtasari pia yale ambayo tunatarajia. Unajua tu kuna watu.
Shukran sana. Niliyosoma ni mengi sana. Lakini pengine kwa uchache nitawaambia yale ambayo pengine yamenigusa mimi mwenyewe. Mambo kadhaa yamenigusa mimi mwenyewe, na mojawapo ni kuonesha ule ugawaji wa rasilimali, gender equality, na zile powers ambazo zinatakikana zipatiwe kwa commission but zimetolewa huko zinapatiwa kwa watu individual like the Inspector General. That is one of the amendments. Na pia kuweko kwa kubadilishwa na kuongezwa constituencies ambazo zitakazoongezwa, na kuongezwa kwa constituencies yamaanisha kuwa lazima kuongezwe kwa members of parliament as well, na hiyo pia itaumiza wage bill ambayo tuko nayo. Kwa hivyo kwa hayo kuna mengine pia ambayo nimeona, issues of judiciary pia nimesoma hiyo mambo nikaona hapo ndani na hizo amendments ambazo zimefanyika. Kwa hivyo powers nyingi zinaanza kutolewa katika kwa system na zinapatiwa individuals. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa, na sitaki kusema mengi nisije nikayamaliza yote. Yaliyoko kwenye constitutional amendment ni hii revenue kuongezwa kutoka 15 mpaka 35. Lakini nayo pia ina mushkil. Sasa tuko 15 na hayafanyiki. Ikifika 35 yatafanyika kweli? Na yakifanyika hizo pesa zitatoka wapi? Lengine pengine zuri ambalo tumeliona ni kuwa muda umeongezwa wa presidential petition from 14 days to 30 days to gather evidence. But then again at the same time, hiyo same amount ndio evidence zitakuja sasa zianze kubadilishwa na kuharibiwa na kila kitu. Kwa hivyo yako mazuri, lakini hayo mazuri pia yana a lot of questions as well. Lengine zuri ambalo nimeliona binafsi ni kuwa kutakuwa na securing of personal data from infringement. Sahi mambo tunayozungumza yanayosemwa yote hayana security into them. Kwa hivyo hilo moja ambalo litakuwa na security, lakini pia nalo hiyo security ni watu gani ambao pia itawasaidia? Ni sisi kweli ama ni wao wenyewe ndio wanataka hiyo security, personal data security ifanyike kwao? Kwa hivyo haya mazuri pia yana a lot of questions. Kwa hivyo hayo mazuri ambayo mimi nimeyapata so far ni hayo matatu. Moja ni hiyo ugawaji wa rasilimali itaongezwa kutoka 15 mpaka 35, lakini sasa hiyo 15 sasa hii yenyewe ngumu kupatikana.
Haya.
Utapata 35. Asante. When I was summarizing all the good and the bad, actually the good had a lot of questions and the bad had a lot of ugliness into it. I think my topmost bad and ugly was the positions of women rep. That was the biggest loss. So far tumejua kuwa ile act ya kuwa gender equality mpaka sasa inapigwa kura kila siku, inapigwa kura, ina fail, ina fail, ina fail. That already shows what is their views and what is it that they want. They don't want it. Simple. Na sasa wameona hiki kipengeo bado wanapata funds na wanawake, watoto wa kike kidogo. Kuna maeneo mingi ilikuwa kwa watoto wa kike wamesahaulika kabisa, wananyanyaswa, hao kidogo pia ambao wameenuka pia wameona pia ni kitu ambacho ni kibaya. Kwa hivyo ni hiyo ni kitu ambayo lazima baada ya youth kupiga kura, watu wengine ambao ni wingi sana wanapiga kura ni wanawake. Kwa hivyo hapo ni upande mmoja ambako wameona lazima watatugandamiza na waondoshe hiyo kitu, na wanajua Wanawake wenyewe hawapigiani wanawake kura, wanaume hawapigii wanawake kura. Kwa hivyo hiko ni mahali ambao wanataka kugandamiza kabisa, ndio maendeleo yasiendelee. Na maendeleo ambayo yataletwa na mwanamke hailetwi kwa mwanamke peke yake, inapelekwa kwa familia nzima, inapelekwa kwa wananchi nzima, inaletwa kwa nchi nzima. Kwa hivyo hiki ni kipengeo ambacho kimenitia bugdha sana mimi, na pia inaonesha kuwa hatutaki maendeleo na tunaendelea kuwa wale ambao kidogo watapata yale maendeleo wabakie pale pale, hawa wengine watakaopata wasipate kabisa. Kwa hivyo hiyo ni kipengeo kimoja ambacho kitatuumiza sana, kitaturegesha sana nyuma, na pia kitaregesha nyuma nchi nzima ya Kenya. Asante.
Dr. Najya.
Yangu ni mawili tu. La kwanza, sijui tunajua ili deni tulionalo wakati huu wa sasa ambao litalipwa na wajukuu na vitukuu na the next generation. Tuliangalia ili deni kisha tuangalie lile deni tutakaloliongeza wakati tutafanya maamuzi wetu. Ya pili, ukitaka kumwangalia mwanamume wa kisawasawa, mwangalie mke wake, mwangalie mamake. Hapo ndo utajua ukweli wa mambo. Na huyo huyo mwanamume ametokea wapi? Swali langu kila mtu atalijibu wakati wake mwenyewe. Asanteni sana. Al Shifaa Mwaguzo, asante sana.
Thank you so much, Daktari.